Ufalme wa giza unaanguka, uchawi unaanguka, na kule mkoani kwao natuma radi kwenye nyumba ya kwao, kwenye eneo ya kwao, kwenye ardhi ya kwao, inatuma radi, natuma radi, natuma radi, natuma radi na moto, vinaangushwa vyote vyote, ufalme wao na uchawi wao, hiyo ni vibuyu vyao vinapasuka, hiyo ni viungo vyao vinapasuka kwa jina la Yesu. Saba, go! In the mighty name of Jesus Christ. Jesus mighty name. Uwe huru kuanzia leo na milele, uchawi na ufalme wa giza usikupate tena. In Jesus name. Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah. Jesus the Lord. Leo utavikwa viatu vyako.
Amen.
Nasema utavikwa viatu.
Amen.
Kila kiatu hicho kichwa sio cha kwako.
Amen.
Leo kinavuliwa kwa jina la Yesu. Nasema kinavuliwa leo. Na unavishwa viatu vyako kwa jina la Yesu. Unavishwa viatu vyako. Viatu vya utajiri, viatu vya ndoa, viatu vya utumishi. Unavikwa kwa jina la Yesu. Nasema unavikwa na maisha yako yatabadilika.
Viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
Vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
Yoshua akafanya hivyo.
Yoshua akafanya hivyo. Viatu vina maana ya uovu, lakini vinaashiria vitu vingine. Kwa mfano, sikiliza, au kubadilishiwa kutoka eneo kwenda eneo lingine. Kwa nini? Musa alizaliwa katika nchi ya Misri, sawa sawa, alizaliwa katika nchi ya Misri, na alipozaliwa alilelewa katika nyumba au katika utawala wa kifalme, katika nyumba ya nini? Ya mfalme wa Misri, Farao. Ukitaka stori ya Musa soma kuanzia sura ya kwanza. Sura ya nini? Soma sura ya kwanza, sura ya pili mpaka kufika hapa, utaelewa kwa nini nazungumzia hapa, lakini sina muda wa kukuonyesha huko. Lakini katika kuendelea, Biblia nasema alipokuwa mtu mzima akaenda kuangalia ndugu zake, sawa sawa. Alipofika pale akakuta wanagombana, Misri anamwonea Mwebrania, ikabidi amvunje shingo yule Misri kumtetea Mwebrania, na akamficha kwenye mchanga, maanake akamfukia. Kesho yake tena akaenda akakuta Waebrania wanagombana wao kwa wao, anataka kuamua. Mmoja wapo akasema, unataka kuniua mimi kama yule ulivyomuua yule Misri. Ndipo akapata hofu na akakimbia, akaenda mpaka Midian. Midian, sasa akaenda wapi? Midian. Alipoenda Midian, sema sema. Alipoenda Midian akawa anachunga kundi la wanyama, kondoo wa Yethro. Hebu sema Yethro. Kwa hiyo huko akakaa miaka 40. Miaka mingapi? Kule akati anaenda kule Midian alikuwa na miaka 40. Akaenda kule Midian akachunga miaka mingapi? 40. Mpaka akaoa mtoto wa Yethro anaitwa Sipora. Kutoka sura ya 3 umefika? Anzia mstari ule wa 3.
Musa akasema, geuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Aha. Aha.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
Ndio. Mhm.
Akasema, mimi hapa.
Mm.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Mhm.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Mm. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima ujue kazi ya Yesu ya msalaba.
Amen.
Ndani ya nuru kuna uzima. Ndani ya nuru kuna uzima. Ndani ya nuru hakuna kushindwa. Ndani ya nuru kuna Yesu. Ha, ya. Ukimpokea Yesu ukiwa na ufahamu na maarifa juu ya kazi ya Baba, unatakiwa kujua kwamba mizimu haikontrol tena maisha yako.
Ndio. Amen.
Hata kama ulizikwa, Yesu ndiye ufufuo.
Amen.
Unapomkubali Yesu ukawa na maarifa hayo, makaburi yanafunuka.
Amen.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, pokea sifa.
Unatazama Aga Khan TV, Dar es Salaam, Tanzania. Kutana na mtumishi wa Mungu Apostle David Tsunami wa huduma ya Aga Khan iliyoko jijini Dar es Salaam, Kimara, maduka matatu.
Damu ya Yesu ilimwagika msalabani ikiwa na kazi ya kukomboa, kuweka uhuru.
Huduma hii imefanyika baraka kupitia mtumishi wa Mungu Apostle David Tsunami. Je, ni jambo gani ambalo linakusumbua au kuna changamoto yoyote umewahi teseka nayo muda mrefu? Kutana na Apostle David Tsunami.